Rate ya mashabiki waliokuja uwanjani next game watatubembeleza na watu hawatokuja, hata wakiweka bure hakuna wanachokuja kukifanya.
Mm.
Yeah, wanatuumiza, yani hakuna tunachokipata. Mtu unakuja kuwasapoti, lakini wachezaji wanacheza zifu kwamba hakuna wanachokigeni pale. Afu ukiangalia 2027 tumepewa hosti wa AFCON, tunakuwa hosti kwa timu gani?
Mm.
Yaani tutakuwa kila siku sisi national team inatuumiza kuliko vilabu vyetu.
Kama
Ni bora tusapoti vilabu vyetu kuliko national team.
mm.
Yaani haina maana. Leo unasema Taifa Stars bila Samatta na Msuva weekend. Tumerukaruka hapo ndani.
Kwa hiyo haiwezekani wazee wahusike.
Msuva ni winga, Msuva ni winga na anacheza, unaona kuna kitu anakupa. Leo hujamuita unasema eti kwa sababu Msuva hana timu. Timu yake anaosajiliwa ndio inakuja kucheza au kiwango chake.
Kiwango.
Sasa unaigiza double striker lakini pia ni nothing. Yaani Morocco mimi nasema si mlaumu mchezaji. Morocco haja tujibu maswali sisi mashabiki. Kikosi anachokipanga ni kikosi kipi?
Mm.
Yaani hatujibu ni kikosi kipi? Leo hii tunatoka tunasema, leo tunatoka tunamsema Kibabage ni mbovu kwa sababu Kibabage anacheza forced wing kama nyuma kuna back three na ana perform kwa sababu fullback yake inaenda kuchange kuwa wing. Leo unamforce Kibabage kucheza kama wing wakati nyuma una mabeki wawili. Yaani nyuma una mabeki wawili, unataka Kibabage acheze wing na akupe impact. Ni upuuzi.
Imeshindikana.
Yaani leo ni upuuzi.
Mm.
Yaani yeye atuambie kama anataka huo uhitaji, asiite senior player, aende championship waitwe waje wacheze national team. Ili tukitoka tusilalamike.
Mm.
Yaani unaaminiwa kocha mzao alafu utupe impact sisi mashabiki. Alafu baadaye mnakaa kwenye press mnaomba tuje kwa support. Kwa support kwa kipi?
Mm.
Yaani unalazimisha namba za wachezaji ambao sio za kwao. Eti bila Samatta na Msuva weekend unaweza nini? Yaani kwa kitu gani? Vilabu 17 hakuna winga.
Yupo.
Kwa nini hawajaita?
Hatuji tena.
Hakuna winga vilabu vyote. Eti Kibabage winga nyuma unacheza na mabeki wawili.
Yupo. Amefeli kocha.
Bila Mudathiri, bila Pascal Msindo, hata hiyo ladha ya kipindi cha pili tusingeona. Na ni kwa sababu tuko ndani leo, tulikuwa tunacheza pipa na mfuniko. Ethiopia hamna anachokifanya, Taifa Stars hakuna anachokifanya. Na nina hakika rate ya mashabiki waliokuja uwanjani next game watatubembeleza na watu hawatokuja, hata wakiweka bure hakuna wanachokuja kukifanya.
Mm.
Yeah, wanatuumiza, yani hakuna tunachokipata. Mtu unakuja kuwasapoti, lakini wachezaji wanacheza zifu kwamba hakuna wanachokigeni pale. Afu ukiangalia 2027 tumepewa hosti wa AFCON, tunakuwa hosti kwa timu gani?
Mm.
Yaani tutakuwa kila siku sisi national team inatuumiza kuliko vilabu vyetu.
Kama
Ni bora tusapoti vilabu vyetu kuliko national team.
mm.
Yaani haina maana. Leo unasema Taifa Stars bila Samatta na Msuva weekend. Tumerukaruka hapo ndani.
Kwa hiyo haiwezekani wazee wahusike.
Msuva ni winga, Msuva ni winga na anacheza, unaona kuna kitu anakupa. Leo hujamuita unasema eti kwa sababu Msuva hana timu. Timu yake anaosajiliwa ndio inakuja kucheza au kiwango chake.
Kiwango.
Sasa unaigiza double striker lakini pia ni nothing. Yaani Morocco mimi nasema si mlaumu mchezaji. Morocco haja tujibu maswali sisi mashabiki. Kikosi anachokipanga ni kikosi kipi?
Mm.
Yaani hatujibu ni kikosi kipi? Leo hii tunatoka tunasema, leo tunatoka tunamsema Kibabage ni mbovu kwa sababu Kibabage anacheza forced wing kama nyuma kuna back three na ana perform kwa sababu fullback yake inaenda kuchange kuwa wing. Leo unamforce Kibabage kucheza kama wing wakati nyuma una mabeki wawili. Yaani nyuma una mabeki wawili, unataka Kibabage acheze wing na akupe impact. Ni upuuzi.
Imeshindikana.
Yaani leo ni upuuzi.
Mm.
Yaani yeye atuambie kama anataka huo uhitaji, asiite senior player, aende championship waitwe waje wacheze national team. Ili tukitoka tusilalamike.
Mm.
Yaani unaaminiwa kocha mzao alafu utupe impact sisi mashabiki. Alafu baadaye mnakaa kwenye press mnaomba tuje kwa support. Kwa support kwa kipi?
Mm.
Yaani unalazimisha namba za wachezaji ambao sio za kwao. Eti bila Samatta na Msuva weekend unaweza nini? Yaani kwa kitu gani? Vilabu 17 hakuna winga.
Yupo.
Kwa nini hawajaita?
Hatuji tena.
Hakuna winga vilabu vyote. Eti Kibabage winga nyuma unacheza na mabeki wawili.
Yupo. Amefeli kocha.
Bila Mudathiri, bila Pascal Msindo, hata hiyo ladha ya kipindi cha pili tusingeona. Na ni kwa sababu tuko ndani leo, tulikuwa tunacheza pipa na mfuniko. Ethiopia hamna anachokifanya, Taifa Stars hakuna anachokifanya.
Ya taifa nitakuwa ifanye hivyo
Hivyo mwalimu kafeli kikosi, kaanza na kiungo Himid Mao na Novatus Dismas, wamekosa muunganiko, timu yetu imezidiwa sehemu ya kiungo. Kaingia kwa lengo la kuzuia zaidi na si kushambulia. Tuko nyumbani, basi timu itakuwa tucheze tufunguke, ikiwezekana tuanze na mastreka wawili. Mtu kama Mdasiri alikuwa na nafasi ya kwanza pale dimba la kati, ni wenyewe waandishi wa habari mmeona, kaingia kipindi cha pili timu imetulia, isipokuwa tu haikuwa bahati yake, timu tumeshindwa kupata matokeo. Tumeshindwa kupata matokeo. Mzize anakosa magoli, sawa. Tunakosa watu wabunifu pale mbele. Shida nini? Mbona Simba na Yanga zinafanya vizuri, kwa nini na timu yetu isifanye vizuri? Basi hivyo TFF iangalie ni jinsi gani timu yetu ya taifa inasonga mbele, aidha kwa kuwekeza wachezaji wa under 20 kama kipindi kile ilivyoanzisha timu ya Serengeti Boys. Basi hata saizi kuna umuhimu wa kuwekeza hivyo. Wachezaji tunaowategemea kwenye vilabu vya ligi yetu wanafeli, wanatuangusha. Kwa nini wasiangalie wasiwekeze academy ili tusaidie kuibua vipaji vyetu ambavyo vitatusaidia kwenye taifa letu la baadaye, timu yetu ya taifa isonge mbele.
Sijajua ni nini kocha au benchi la ufundi limefanya mpaka Kibabage wamempanga sehemu ya winga. Kuna watu wazuri tu wa kuwapanga winga, kwa nini wasinge wachukua wao watu? Yeye Kibabage ndio maana ameshindwa mapema, amemtoa kwa sababu sio namba yake ile. Unampanga kuwa winga na mwili wake na alivyokutana na ule mtu, kwa kweli ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ni sahihi kusema benchi la ufundi kuna mahali limekwama.
Benchi la ufundi kuna sehemu limekwama, hakuna doubt. Sehemu amekwama pakubwa sana, kwamba yani tukichukulia mchezo mzima jinsi ulivyochezwa kwa siku kama leo, ni kweli haujaridhisha hata sisi mashabiki ambao tumeingia uwanjani, tumeacha kupata usingizi, tumeacha kwenda kuangalia kwenye vibanda vyetu au kwenye TV zetu nyumbani, tumekuja kuisupport timu yetu, lakini hakuna alichotuofa chochote ambayo cha kuweza. Ndio maana watu wengi wanatoka hapo wenye mioyo midogo wanakuambia hatuji tena.
Unafikiri kuelekea michezo ijayo ni nini ambacho kinatakiwa kubadilika ili kwenda kufanya vizuri zaidi na kuweza kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2025?
Tuombe wale waliotaka kujiuzulu, tuombe warudi, na wale ambao hawana timu zao. Mbona Msuva alikuwa na timu lakini aliitwa na akafanya vizuri. Tumuombe Mbwana Samatta, kama tatizo labda hawampi nauli ya kwenda na kurudi katika timu yake huko anakocheza, ndio maana anashindwa, anasema anataka kustaafu. Ingekuwa wanampa nauli ya kwenda na kurudi na ndege wakamchukua, yes, ndio timu ya taifa. Kwa nini msimfuate na ndege yenu, mfuate mlete kama mchezaji wenu? Mnamwacha aje na nauli yake arudi na nauli yake. Ah, sio kweli. Hata ingekuwa ni mimi naomba kujiuzulu au kustaafu.
Kwa Samatta na Msuva kukosekana kwao leo ni chanzo cha timu ya taifa kutokufanya vizuri.
Wewe umeonaje? Ni kweli. Ni kweli. Chanzo ndio chanzo hakuta kufanya vizuri. Kukosekana Msuva na Mbwana Ali Samatta ndio chanzo cha hii. Ndio maana wale mabeki walikuwa wanapanda wote. Timu ya wenzetu ilikuwa inapanda wote kwa sababu hakuna mtu aliyostiki kama Mbwana Samatta. Akistiki pale mbele, mabeki hawaendi, hawapandi. Angalia walikuwa wanapanda mpaka wanatushambulia sisi. Kwa nini wanatushambulia? Kwa sababu hawamjui Mzize nani.
Lakini Samatta huyo huyo amekuwa akicheza timu ya taifa kwa miaka mingi na Msuva na wakitupiwa lawama vile vile.
Wanatupa lawama watu wasiojua mpira. Watu wasiojua mpira lazima watupe lawama. Lakini kwa sisi ambao tunajua mpira, Mbwana Samatta ni mchezaji namba 2 hapa Tanzania kuwa na magoli mengi ukimtofautisha na Ngasa. Ngasa ndio na magoli mengi. Asante sana.
Ukaenda kushinda mchezo wa pili wa ugenini. Kiasi cha naendelea kusisitiza kwenye benchi la ufundi na wachezaji. Benchi la ufundi kufanya tathmini yao vizuri mchezo wa leo, wapi hapakwenda sahihi na nini kiongezwe kwa ajili ya mchezo unaofuatia, na wachezaji pia kuangalia wapi wanatakiwa waboreshe kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Mimi naamini kabisa hii ni taifa la kimpira na kuna nafasi ya sisi kufanya vizuri. Mimi kama utaniambia kitu cha